Mabingwa oye! Mama Samia oye! Zara Tour oye! Hifadhi yetu ya Mlima Kilimanjaro safi! Asanteni sana. DJ, ungetulia kidogo. Kaimu mhifadhi mkuu wa hifadhi ya Mlima Kilimanjaro, meneja wa Zara Tour, dada yangu Rahma. Wananchi, ningeomba makofi mengi kwa dada yetu Rahma. Ni dada shupavu, dada wa kazi, dada ambaye tulivyompa tu wazo letu akatuambia inawezekana, na sisi Zara ndio mabingwa wa kufanya hizo kazi. Nitambue pia uwepo wa DTO kutoka wilaya ya Moshi. Karibu sana mheshimiwa, tumefurahi, raida yako ilikuwa inafanya kazi kwa viwango vya juu. Mheshimiwa, kuna nyakati tulikuwa tunakimbiza gari, akiona wananchi wanasimama anapiga breki kidogo, tunashangilia, alafu raida inaendelea. Makofi kwa DTO. Natambua pia uwepo wa watendaji mbalimbali kutoka Zara Tour, watendaji mbalimbali kutoka hifadhi ya Mlima Kilimanjaro, wanachama, mashabiki na wapenzi wenzangu wa mabingwa mara 30, klabu bora zaidi Afrika Mashariki na Kati, na wasalimu kwa jina la Yanga. Na wasalimu kwa jina la Yanga. Makombe ya Yanga. Kwa niaba ya rais wa klabu yetu ya Young Africans Engineer Hersi Said, makamu wetu wa rais Arafat Haji, wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu yetu ya Young Africans, nimesimama hapa kwanza kutoa shukrani zao za dhati kwa Zara Tour, hifadhi ya Mlima wa Kilimanjaro, wanachama na mashabiki wa Young Africans kwa mapokezi mazuri ambayo mmetupokea hapa. Bila nyie hii shughuli isingefana. Sisi Yanga tunawakuwa wakubwa, tunakuwa na jeuri, ni kwa sababu ya wanachama ambao tuko nao, kwa sababu ya mashabiki bora ambao wako nyuma ya klabu yetu. Hongereni sana, jipigieni makofi. Tumekuja kuleta ubingwa wa 30, na sio tu kuleta, kuupeleka juu ya kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Wakati msimu unaanza, mlima wetu wa Kilimanjaro kwa bahati mbaya sana ulipokea vitu vya hovyo mno. Wakati viongozi wa hifadhi ya mlima wa Kilimanjaro wakipambana kutangaza kivutio chetu, wakipambana kuhakikisha mlima Kilimanjaro unakuwa bora, wenzetu walileta makaniki wakayapandisha juu. Sasa sisi kama wakubwa, sisi kama klabu bora ya mpira nchi hii, tukasema ili tuutangaze vizuri mlima wetu, ili tuunge juhudi za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, tuulete uchampioni wa 30 hapa uende juu. Tumeona jitihada za Mheshimiwa Rais kutangaza utalii wetu. Alikuwa na majukumu mengi, lakini bado alitenga muda wake kuandaa filamu ya Royal Tour ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye sekta yetu ya utalii. Lakini pia amekuja kuzindua Amazing Tanzania. Na sisi kama klabu ya wananchi, klabu pendwa, naomba nirudie, sisi kama klabu ya wananchi, klabu pendwa kabisa ya rais wetu Samia, Tukasema tuna jukumu la kuja kumsaidia mwanachama mwenzetu kutangaza kivutio cha mlima wa Kilimanjaro. Sasa niwaombe Zara Tour, sisi Yanga tulifanya jukumu letu kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi. Sasa ni zamu yenu kufanya kazi yenu, kombe likae juu ya kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Tuliwaomba siku tatu ili kombe liwe juu. Kwa kawaida wataalamu wameniambia wanatumia siku 6, lakini tukawaomba, tulikuwa tuna maana yetu. Maana ya kwanza, tarehe 3, hizo siku tatu maana yake itakuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 6. Maana yake siku tukiwa tunacheza fainali ya kombe la FA, wale wauza ukwaju wanatakiwa wajue wanacheza na timu ya namna gani pale Azam. Wasije wakafikiri wanacheza fainali na timu tu ya kawaida. Wanatakiwa wajue wanacheza na klabu bingwa Tanzania bara na kombe lake lipo juu mlima Kilimanjaro. Lakini tulichagua siku tatu kwa sababu huu ni ubingwa wetu wa 30. Hii tatu lazima tuhakikishe tunaisimamisha pale juu ya kilele ya mlima Kilimanjaro. Kama sisi Yanga tumeweza kuchukua mara 30, Zara hawezi kushindwa siku tatu kuweka kikombe kileleni. Lakini hii tatu ni maalum kwa ajili ya msimamo wa ligi. Wakati msimu unaanza, maneno yalikuwa mengi sana, na wako baadhi ya wachambuzi wakasema Yanga itamaliza kwenye nafasi ya tatu, lakini Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amemweka Mwatatu kwenye nafasi yake na imempendeza kwelikweli, yaani amefanana nayo. Tutumie dakika moja kumsikitikia Mwatatu kwenye nafasi yake. Sasa sio tu nafasi ya tatu, mwakani pia kule wanapokwenda mabingwa sio safari yao. Njia yao mwakani itakuwa ni Djibouti, Burundi, Eritrea, Lesotho, ndio timu za shirikisho zipo huko. Huwezi kushika nafasi ya tatu ukaenda Misri ukafanye nini? Kwa biashara gani? Tumewaweka pale maalum kwa sababu ya mdomo waliokuwa nayo wakati ligi inaanza. Wameanzisha hoja kwamba Azam hana mashabiki, hawezi kuwakilisha vizuri nchi. Sisi Yanga tukawaambia kama shida ni mashabiki, tutawapa wa kwetu. Muhimu jambo letu litimie. Mashabiki watatumia wa kwetu, ili mradi Mwatatu akae nafasi ya tatu, apendeze pale. Amependeza hajapendeza? Mwatatu kapendeza hajapendeza? Sasa tuambie, sherehe hizi ndo zimeanza. Kama walifikiri paredi tuliyoifanya ndio mwisho, wamekosea sana. Sherehe ndo zimeanza. Tunaanza kupeleka ubingwa wetu juu ya kilele cha mlima wa Kilimanjaro, na kiongozi hapa amesema tukifanikiwa inshallah kuchukua na ubingwa wa FA, basi na lile kombe pia lije tulipeleke pia juu. Mimi nikwambie kiongozi, tumepokea maombi yako, lakini sio tu makombe, tuna kiatu. Na tumekitolea jasho kweli kweli. Kwa hiyo kile kiatu kina ratiba yake ya paredi, Na kina ratiba yake mama. Tafuta hata kidogo kupandisha. Muhimu na kiatu nacho kiwe juu. Sio kiongozi? Kiongozi kasema sawa kabisa. Maana yake na kiatu pia kitakwenda kileleni. Mafanikio ambayo tumeyapata msimu huu, licha ya ubora wa wachezaji ambao tuko nao, licha ya ubora wa benchi la ufundi ambao tuko nao, licha ya mipango mizuri ambayo uongozi wa Young Africans uko nao, lakini namba moja mafanikio yetu msimu huu ni umoja, mshikamano na upendo ambao wanachama wetu mko nao. Hiyo ndiyo siri kubwa ya sisi kufanikiwa msimu huu. Na hiyo ndiyo tofauti yetu kubwa msimu huu Yanga na timu nyingine. Sisi Yanga msimu huu tumezungumza lugha moja kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hapakuwa na maneno mengi mengi, maneno tofauti tofauti. Tulishikana kama wanayanga mwanzo mpaka mwisho. Na leo hii tunasherekea pamoja. Hili kombe, huu ndio mguu wake wa kwanza hapa. Lakini hili kombe niwaambie litaizunguka Tanzania yote. Kila ambako yuko mwanachama wa Yanga, mshabiki wetu ambaye alifanya jitihada zake kuhakikisha timu inatoa uchampioni, atapata nafasi ya kuliona kombe na atapiga nalo picha. Ndio kitu ambacho uongozi umesema iwe zawadi yao kwenu mashabiki na wanachama wetu. Kwa hiyo nikishuka hapa, viongozi wa bara wanisikiliza vizuri. Sisi Dar es Salaam hatuna haraka nao. Likishuka hapa, hakikisheni wanachama wetu, mashabiki wetu, kuanzia hapa kuelekea Moshi wanapata nafasi ya kuwa na hili kombe na wana enjoy nao. Msitukimbizie mjini wakati wanachama huku bado hawajamaliza burudani yao. Mkiweza kuchinja mbuzi, mlisheni pia, atakula. Kimaliza kuenjoy hapa, pelekeni ndugu zenu wa Arusha, alafu ndo mtuletee Dar es Salaam. Tunataka kila mwanachama wa Yanga aenjoy ubingwa wa 30 ambao tumeupata. Kwa hiyo viongozi, msitumie haraka kulileta hili kombe Dar es Salaam. Liacheni viongozi wa enjoy. Imeisha. Na likiwa linakwenda Moshi, ikiwapendeza sasa, naweza mkatumia siku moja mkampa DTO kule kambini. Najua kuna wananchi wenzetu, na kama hawapo, na wewe ndio kiongozi wao, washughulikie. Huwezi kuwa na masoja ambao wanakuwa upande tofauti na kiongozi. Yanga oye! Yanga oye! Kwa haya machache nashukuru sana na niko tayari kwa ajili ya kuanza shughuli za kupandisha kombe kileleni. Asanteni sana.